Tuna ndoa zetu zile za ghafla binivu, ni kuchomekee hapo hapo. Unazijua ndoa za ghafla binivu? Kakamatiwa mtu kashabeba kitu humo ndani, eh? Tuna kiharusi cha haraka haraka. We ukisikia Mzanzibari anakwambia ana kiharusi cha haraka haraka, ujue jambo lishaharibika, eh? Kwa sababu Wazanzibari wanataka fahari, mwanawe akiolewa Unguja nzima ijue, ushafahamu? Na siku hizi umeingia utamaduni wa kumpeleka katika hall haramu, umefahamu eh? Na kama we mwanamme mwanao usikubali kwenda kupelekwa katika hall, na wewe uliooa mkeo akaonyeshwe katika hall, wewe si ndo holi lake? Wewe ndio holi lake, muone wewe eti hizo pesa za kukodi holi, hebu mnunulie mtoto wako madhahabu, maalimasi, mafedha, ang'are ng'are, alafu mpeleke kwa bamkweo, ukaone namna gani mkweo atakavyoangalia uo ukumbi ulivyopambika na kupendeza. Umefahamu eh? Usimpeleke katika holi haramu. Na hii tabia yetu ya kusema akina mama wenyewe wametaka, na wewe ukiridhika utakuwa ndo katika hao akina mama. Umefahamu eh? Na wewe ndo utakuwa katika hao akina mama. Wewe ndio baba. Arrijalu qawwamuna ala nisai. Nishasema mwanangu apelekwi katika hall, na we mwanangu, mie ndo baba yako, sikutakii mabaya, sitaki uende katika hall. Na we mwanangu, mimi ndio baba yako, sitaki mkeo apelekwe katika hall. Huyu ni mkeo wewe, na mimi ndio mzazi wako na mamlaka kwako na kwa huyu mkeo. Sawa? Haram jamani, kuwapeleka watoto wa kike kuwaonyesha katika mahol, ijapokuwa ndio umekuwa utamaduni wetu sasa, unatanda unaenea, eh? Mtu kama mwanawe hajapelekwa katika hall anaona hajaozesha mwanawe. Sasa ukisikia na kijiharusi kidogo na mtoto wenyewe ndio kwanza ndoa ya kwanza, ujue mambo hapo yashaharibika, ya ibovu. Umefahamu? Mm-hmm. Sasa kaolewa huyu mtoto ana ujauzito, na huyo anayeambiwa ndiyo katia huo ujauzito, sio? Baada ya miezi 2 yule binti hajajifungua ile mimba, eh? Bwana kafa. Huyu mtoto wa kike eda yake si kwa kuzaa mimba ile, kwa sababu ile mimba haimhusu huyu mume. Hata kama siye tumemfungia fungia kwa maplasta na mabendeji ionekane kuwa yake, eh? Lakini huyu mtoto wa kike hatokaa eda kwa kuzaa mimba hii aliyoipata wakati anauza mama ntilie, eh? Hii sio tunaizungumza mimba inayomuhusu mume. Tayari hapo imekaa vizuri. Tayib. Kwa hivyo atakaa hiyo miezi 4. Amma alhamilu faiddatuha, mwenye mimba eda yake wadhuu lhamli, ni kuzaa mimba. Liqaulihi taala wa ulatu lahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Sasa hawa wenye mimba iwe talaka ya kuachwa na kurejewa au iwe ya kufiwa na mumewe, eda kwa wote hao ni mpaka wazae mimba, lakini mimba yenyewe iwe inamuhusu huyo mume aliyekufa. Tukizungumza kumuhusu, maana yake iwe mimba iliyopatikana ndani ya ndoa. Sawa, tufahamiane eh? Tayib, fa idha balaghna ajalahunna fala junaha alaikum fima faalna fi anfusihinna bilmaarufi. Wakisha wanawake hawa waliofiwa kukamilisha eda zao miezi 4 na siku 10, fala junaha alaikum, hapana makosa juu lenu nyinyi mawalii, hakuna makosa juu lenu. Fala junaha alaikum fima faalna, kwa yale watakayoyafanya wanawake hao, fi anfusihinna, Katika nafsi zao, bilmaarufi, kwa yale mambo mema watakayoyafanya. Ai fa idha nqadhat iddatuhunna fala ithma alaikum ayuha alawliyau fil idhni lahunna bizawaji ziwaji, kutoa idhini ya kuwaruhusu waolewe na waume wengine. Wa fi'ilin, na katika kufanya kwao mambo ma abahahu, yale ambayo yamehalalishwa lahunna, kwao wao, asharu, yamehalalishwa na sheria. Kama nini? Minazina, ili aolewe mtoto aonekane msafi, sio kashamaliza eda, avae vizuri ili apendeze, aonekane shekhe. Lazima mtoto awe, au sio? Isiwe kama unakwenda kuposa makaburini eti unakwenda umejiinamia. Hapana, lazima mtoto awe wa viwango. Likiwa bibi chafu chafu, hata nyumbani kwako utakuja kuwa kuchafu. Lakini uowe mke, ukirudi nyumbani awe anakushawishi hivi, hapa tulale salama mpaka asubuhi, umefahamu? Unakuwa huwezi, manake mwenyewe mshawishi mtoto wa watu kashajivuruga, wenyewe wanasema kashajiharibu, kumbe ndio kajitengeneza, umefahamu? Lazima hiyo. Tayib. Kwa hivyo haya ndiyo maelekezo, sheria inawaruhusu minazinati, wajipambe, wataarudhi lilkhutabi, na ikiwezekana hata kujipeleka kwa waposaji. Mie mwenzio ndo nimeondokewa na mume wangu hivyo, bwana fulani, kwani hutaki kuongeza mke? Usiwe mlango wa kufanya zinaa huo. Hiyo ni sheria, mwanamke inamruhusu kukwambia hivyo. Wala usimuone kwamba mwanamke yule malaya kweli kweli. Hiyo ni sheria, anayo haki ima ya kumtuma mtu au akakukabili mwenyewe. Kwani bwana fulani hujawa na mpango wa kufikiria kuoa mke watatu? Kwa nini unaniuliza hivyo? Tupo. Tupo. Usione tena yule mwanamke bwana hana maana kweli kweli. Hiyo neema. Tunakwenda pamoja eh? Wallahu bima taamaluna khabir. Hizi aya zote zinatisha, na aya hii inamaliza. Allah anatuambia wallahu bima taamaluna khabir, Mwenyezi Mungu yote mnayoyafanya anayajua. Kama hizi eda zinatekelezwa Mungu anajua, kama hazitekelezwi Mungu anajua. Na kwa maana hiyo wasiotekeleza Mungu atakwenda kuwalipa kile wanachostahiki kwa kuto kutekeleza amri za Allah. Tuko pamoja? Wala junaha alaikum, lakini si dhambi kwenu nyinyi wanaume, fima arradhtum bihi min khitbati nisai, wakati mwanamke angali katika eda, katika zile ishara ishara za kupeleka posa mahala, unaruhusiwa kuzipeleka japo mwanamke angali katika eda. Ni ishara eh? Jamani, msalimieni bibi fulani, mpeni pole sana. Mwenyezi Mungu insha Allah akijaalia, akimaliza eda hatomuacha hivi hivi, atampatia mume mwenye heshima zake na adabu zake. Ndio ishara zenyewe hizo eh? Sio mwambieni akimaliza eda mie nakuja kumposa, haramu. Sawa. Wala junaha alaikum fima arradhtum bihi min khitbati nisai. Wakati mwingine waweza ukashangaa mwanamke yuko katika eda ya kufiwa, ndani ya eda ile anakuwa na mtu wa nje. Unashangaa huyu mumewe alimpenda, huyu mumewe alimuheshimu, anawezaje kuthubutu kuyafanya haya wakati yuko katika eda ya kufiwa?
Basi Mungu anatuambia wala junaha alaikum fima arradhtum bihi min khitbati nisai, ay la ithma alaikum ayuha rijalu fi ta'ridhi bi khitbati nisai almutawaffa anhunna azwajuhunna fil iddati, katika kile kipindi cha eda, bitariqi talmihi la tasrihi, kwa njia ya ishara, sio kufumbua wazi. Mwanamke aliyesoma dini anayekuja darasani kama sisi, wapo akina mama kule, wakipata taarifa kuna fulani anakusalimia kasema maneno haya, tayari ashajua huyu baba huyu, ina maana mzigo huu kashauona unamfaa. Umefahamu? Tayib. Unajua tunasema maneno kama hayo, unajua anachekesha kidogo, naacha kulala. Kwa sababu najua mimi nageuka feni, wengine si mnalala huko. Sasa mimi sitaki mlale, ndio maana naleta na maneno hayo mpate kucheka kidogo. Mnanigeuza feni akhe, na wapepea. Yaani darasa kama hii wewe unalala inakuwaje? Inakuwaje? Hebu jiulize mara mbili kwanza, unalalaje sasa? Tayib. Au aknantum fi anfusikum, au mkafanya fumbo na kunia katika nafsi zenu, mkafanya fumbo wenyewe. Ai la ithma alaikum aidha fima akhfaitumuhu fi anfusikum, kama mtaamua kuficha tu wenyewe kwamba aliyekuwa mke wa bwana fulani, Mungu akijalia akimaliza eda mimi nitakwenda kumuoa, walau kupeleka ishara kwake, ukasema hivi wewe mwenyewe huku si dhambi. Alima Allah, Mungu anajua, annakum, kwamba nyinyi, satadhkurunahunna, mutawakumbuka hao wanawake walio na nidhamu, wanawake walio na heshima, wanawake wenye kumtambua Allah, hawakosi kupata waume. Shafahamu? Watu wakiishi anavyotaka Allah hawakosi kupata waume, na hata waume wakiishi anavyotaka Allah hawakosi kupata wake. Hata wakati mwingine hawana kazi hao waume. Mke atakuja akakwambia, mimi niko tayari nioe, tutasaidiana maisha, nafanya kazi mie, Mungu kaniruzuku, kula ninakula mimi, lakini sijampata mtu wa kunishauri, naomba tuwe karibu, uwe ukinishauri. Neema hizo. Naogopa mie mke wangu. Alima Allah, Mwenyezi Mungu anafahamu, annakum satadhkurunahunna, mutawakumbuka nyinyi hao wake, wala tuwaiduhunna sirra, lakini Mungu anatukataza tusende tukanong'ona nao. Ondoa wasiwasi, mie nitakuoa ukimaliza eda, ukawa unapenyeza sukari na vifuko vya ngano, hiyo haramu. Sawa? Msiwaahidi kwa siri, illa an taqulu qawlan ma'rufa, isipokuwa museme maneno mazuri kama yale ambayo tuliyokwisha kuyazungumza kwamba unayo haki ya kupeleka ishara. Tayib, wala taazimu uqdatan nikahi, musiazimie kufunga ndoa au musifunge ndoa hata yablugha alkitabu ajalahu, mpaka eda imalize. Msiwaoe wanawake walio ndani ya eda hata yablugha alkitabu ajala, ay wala taaqidu uqdatan nikahi, musifunge kifungo cha ndoa hata tantahiya aliddatu, mpaka eda imalizike. Kwa hivyo mtu akimuoa mke ambaye eda haijamaliza, hali ya kuwa anajua ndoa hiyo itakuwa batil na yeye atakuwa anazini.
Na hasa kwa sasa hivi hizi talaka zetu tunazozitoa na maahali zetu, madonge na masindano wanayokula, inakuwa tabu kumaliza eda na kujulikana eda imemaliza au bado. Huo ndio ukweli, kwa sababu tukianza kula madonge utaratibu wa period hauendi sawa, na mwanamke katika mwezi hendi period mara mbili, lakini akiwa anatumia midonge au sindano anaweza akapata period hata mara nne. Leo yuko sawa, kesho hayuko sawa, kesho kutwa hayuko sawa. Sasa maperiod haya, kwanza mwanamke huyo anatakiwa kuswali, sio period hizo Hizo zinaingia katika hukumu ya istihadha. Yeye atazingatia kila mwezi asli alikuwa anaingia siku ngapi. Kama alikuwa anaingia siku 5, kila mwezi itakuwa siku 5 ndio siku za hedhi. Lakini zile period zinazokuja baada ya siku 3 4, zile zinaingia katika hukumu ya istihadha. Kwa hivyo ataswali katika utaratibu wa istihadha. Nia yake itakuwa istibahatu fardhi salati, atajistiri ili wakati wa kuswali isije ikaanguka period yake katika mswala au nguo anazoziswalia. Kwa hivyo atatafuta always awe nayo wakati wa kuswali kama ilivyosomeshwa katika kitabu cha babu. Unajua kwa nini tunasomesha sana masuala haya kama fiqh? Ni kwa sababu watu hatuitaki babu. Shafahamu eh? Haya yamesomeshwa vizuri katika kitabu cha babu haya. Waman dama hadathuhu kamustahadhatin Waman bihi salasul bauli fala yanuia. Hawa kila mmoja hatonuia rafaa alhadathi bal istibahata fardhi salati. Babu huyo msomtaka ndo huyo, umefahamu eh? Huyo babu. Kwa hivyo tunasema tena, hizi period zinazoingia katika mwezi zaidi ya mara moja, hizo sio period, hizo ni istihadha, na hizi zinasababishwa na matumizi ya masindano, yanasababishwa na matumizi ya vijiti, yanasababishwa na matumizi ya vidonge. Sasa ukimuacha mke katika mazingira haya, kumaliza eda yake huyu kuna tabu. Kuna mwingine akisha kuchoma sindano miezi 4 yote hapati hedhi zake, hapati. Kwa hivyo huyu hajaanza kukaa eda miezi 4 yote mpaka aje kupata hedhi, ndio akiingia katika twahara inaanza kuhisabika hiyo twahara moja. Mwingine akiweka kijiti mwaka mzima haingii katika period. Kwa hivyo akiachwa huyu kama hajaingia katika period hahisabiki kukaa eda mpaka ima atoe hicho kijiti uanze utaratibu wa hedhi, ndio atakuja kuanza huko. Kwa hivyo kuna watu wanaolewa bado wake za watu. Umefahamu? Haya, tumalizie, wakati umekwenda. Wala taazimu uqudatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Aya inarudi tena, walamu, sawa eh? Jueni, jueni anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, bima yaalamu, anajua ma fi anfusikum, yale yote muliyoyaazimia ndani ya nafsi zenu Mwenyezi Mungu anajua. Fahadharuhu, Mwenyezi Mungu kuweni na hadhari naye. Kila ulilolifikiria katika moyo Mungu tayari ashalijua. Wa rabbuka, na Mola wako, yaalamu ma tukinnu suduruhum, yale yanayofichwa na vifua vyao.
Wama yulinun, na yale wanayoyadhihirisha. Na katika Almumtahina Allah anatuambia wa ana a'lamu bima akhfaitum, mimi ninayajua yote mnayoyaficha. Wama a'lantum, nayajua yote mnayoyafanya kwa dhahiri. Kwa hivyo Allah anatuambia waalamu, jueni, jueni anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu yaalamu ma fi anfusikum, anayajua yaliyomo ndani ya nafsi zenu. Fahadharuhu, tahadharini naye Allah, kwa maana ihdharu iqabahu, tahadharini na adhabu ya Mungu. Fi mukhalafatikum amrahu, ikiwa mtakwenda kinyume na amri zake. Waalamu, vile vile jueni, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ghafurun, ni msamehevu, rahimun, ni mrehemevu. Hayo kama mmekosea huko nyuma, kama mliteleza mkawatelekeza watoto, nendeni haraka mkawahudumie watoto. Lianna Allaha ghafurun, kwa sababu Mungu ni msamehevu, atawasamehe. Rahimun, na Mungu ni mrehemevu. Vile Mwenyezi Mungu hawachukulii hatua watu wakimkosea hapo hapo, eh? Ni rehma za Mungu hizo. Hakuna kinachomzuia Mungu kwa lile alilokukataza alafu wewe ukalifanya asikuchukulie hatua hapo. Hakuna kinachomzuia, lakini rehma zake Mwenyezi Mungu amekupa nafasi, huenda ukaleta toba, huenda ukaleta istighfar. Dhalika rahmatuhu taala, hizo ndio rehma zake Allah. Mungu kakupa nafasi, omba msamaha basi. Hebu rudisha kurasa zako, eh? Wana kipindi kule katika TV wanakiita kurasa, na wewe hebu rejesha kurasa zako. Una miaka 60, una miaka 70, una miaka 50, hebu rudi uziangalie kurasa zako, ziko sawa? Kama haziko sawa, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nashukuru kwa rehema zako kwamba hukunichukulia hatua kwa kosa hili, na kuomba msamaha wako unisamehe, innaka ghafurur rahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum biasmaika alhusna nas'aluka ridhaka wal janna wa nas'aluka rahmataka wa maghfirataka. Allahumma arhamna, Allahumma arhamna, Allahumma arhamna waghfir lana waghfir abaana waghfir ummahatina waghfir ajdadina waghfir jaddatina waghfir jamia mashayikhina waghfir jamia ikhwanina minal muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.